Bwana. Nampa sifa na utukufu ni kwa sababu yeye ni Mungu. Kwangu amekuwa mwema, amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo, amekuwa msaada wangu wa karibu. Nina kila sababu ya kumwabudu. Sina budi kusema anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa tukaingia katika neno la Bwana adhuhuri ya leo ambalo ameliandaa na amepata kulitumana ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako. Ningependa tukaingia katika kitabu cha Mwanzo, kifungu ni cha 37 mstari wa 23. Genesis chapter 37 verses 23 through 36. Nitasoma. So when Joseph came to his brothers, they stripped him of his robe, the richly ornamented robe he was wearing, and they took him and threw him into the cistern. Now the cistern was empty, there was no water in it. As they sat down to eat their meal, they looked up and saw a caravan of Ishmaelites coming from Gilead. Their camels were loaded with spices, balm and myrrh, and they were on their way to take them down to Egypt. Mstari wa 26. Judah said to his brothers, "What will we gain if we kill our brother and cover up his blood? Come, let's sell him to the Ishmaelites and not lay our hands on him. After all, he is our brother, our own flesh and blood." His brothers agreed. So when the Midianite merchants came by, his brothers pulled Joseph up from of the cistern and sold him for 20 shekel of silver to the Ishmaelites, who took him to Egypt. 29. When Reuben returned to the cistern and saw that Joseph was not there, he tore his clothes. He went back to his brothers and said, "The boy isn't there. Where can I turn now?" Then they got Joseph's robe, slaughtered a goat, and dipped the robe in the blood. They took the ornament robe back to their father and said, "We found this. Examine it to see whether it is your son's robe." He recognized it and said, "It is my son's robe. Some ferocious animal has devoured him. Joseph has surely been torn to pieces." Then Jacob tore his clothes, put on sackcloth, and mourned for his son many days. All his sons and daughters came to comfort him, but he refused to be comforted. "No," he said, "in mourning I will go down to the grave to my son." So his father wept for him. Meanwhile, the Midianites sold Joseph in Egypt to Potiphar, one of Pharaoh's officials, the captain of the guard. Twende kifungu cha 39 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma. Now Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. Mstari wa pili. The Lord was with Joseph, and he prospered, and he lived in the house of his Egyptian master. Mstari wa tatu. When his master saw that the Lord was with him, and the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wengi wetu tunajua hii habari Ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma katika kile kifungu ambacho tumesoma cha 37 kuanzia mstari wa kwanza, unaona huyu ni kijana ambaye alikuwa na madugu wake wengine 11. Walikuwa wamezaliwa wakiwa 12. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yao tumeona alikuwa akiitwa Jakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa Jakobo alikuwa anapenda huyu kijana sana ambaye anaitwa Yusufu. Si ati alikuwa last born ndiye apendwe, lakini alikuwa anampenda. Maana Biblia inasema alimpata katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi hapa Biblia inatuambia ni kwa sababu ya kumpenda, kuna ile kanzu ambayo alimtengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Na ikasemekana wakati alipokuwa akikua Yusufu, kuna ndoto alikuwa akiota. Unaposoma kuanzia mstari wa kwanza kifungu cha 37, na kila akiota ndoto angekuja na kuwaambia madugu zake, na kila akiota ndoto hata angewaambia wazazi wake. Na ni kwa sababu ya kuota hiyo ndoto, na ni kwa sababu ya kuwaambia madugu zake, wakawa wamejawa na wivu na wakawa wakisemezana, sasa ni kumaanisha kuna wakati utakuja kututawala na kuwe mtawala wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika mahali madugu zake wakawa wakilisha kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu tukaona baba yao Jakobo akatuma Yusufu akamwambia, nataka uchukue hii chakula na uende kule kwenye malisho, uende ukawajulie hali ndugu zako vile wanavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa Biblia inatuambia Yusufu alipokuwa njiani akiwa mbali, madugu zake wakamuona, na kabla wamuone, mahali alipokuwa akiambiwa walikuwa wanalisha, alipofika mahali pale hakuwapata. Na alipokuwa katika ile hali ya kuwatafuta, kukatokea mtu mmoja, na alipomuulizia akawaambia walihama wako pande ile ingine. Na alipoenda mahali pale akiwa kwa umbali, madugu zake wakamuona kwa umbali, na walipomuona wakasema, yule muotaji ndio yule anakuja. Na wakawa wakisemezana, tufanye nini? Wengine wakaamua wakasema tumuue. Mwingine akasema hakuna haja ya tumuue. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kumuua haina faida. Mahali tumesoma mstari wa 26, akasema haina haja, kuna faida gani ya tukimuua? Ni ndugu yetu na ni damu yetu. Badala ya kumuua, ni heri tufanye nini? Tumuweke katika shimo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema pale chini, na wakakubaliana. Na alipofika, Biblia inasema wakamchapa, wakachukua ile kanzu yake na ile kamba yake ambayo alikuwa nayo, na wakamtupa kwenye lile shimo. Lakini Biblia inasema lile shimo alikuweko na maji. Na walipokuwa wamemweka mahali pale, Biblia inasema wakachukua ile kanzu yake na wakachukua mbuzi mmoja, wakamchinja, wakamuua, na hiyo kanzu yake wakaiweka ndani ya hiyo damu, wakaichovya kwenye ile damu. Na tunaona ndugu yao Ruben alipokuja, walimwacha akiwa amewekwa kwenye lile shimo. Aliporudi akachungulia kwenye lile shimo, akapata ndugu yake hayupo tena. Na tunaona akirudi kwenye madugu zake na kuwaambia, ndugu yetu hayupo tena, inaweza kuwa ameenda wapi? Kumbe kuna Waishmaeli ambao walikuwa wakitoka ng'ambo ile ingine wakielekea Misri, ambao tunaona walikuwa kwenye camels zao na walikuwa wamebeba mizigo na kazi yao ilikuwa ni kununua. Walipofikia mahali pale wakasema, badala ya akae kwenye lile shimo, ni heri tumuuzie hawa aende akawe mtumwa kule Misri. Akifika kule maybe hatutamuona tena na yake itakuwa imekwisha. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Tumeona walipofika mahali pale wakatoa yule kijana kwenye shimo na wakauza shekeli 20. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukuliwa na akapelekwa katika nyumba ya mtu mmoja ambaye tumeambiwa alikuwa akiitwa Potifa, Ambaye alikuwa ni mfanyikazi katika ofisi ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoendelea kusoma mahali pale, tunaambiwa hapa bado Yusufu alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone ni nini ilifanyika. Mstari wa 28. When the Midianites makers came by, his brothers pulled Joseph out of the cistern and sold him for 20 shekels of silver to the Ishmaelites who took him to Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa baada ya hilo, baada ya kumuuza, wakachukua ile kanzu ambayo baba yake alikuwa amemtengenezea na wakaichovya kwenye ile damu ya ule mbuzi ambao walimchinja, na wakashika njia na wakaenda. Na walipofika kule nyumbani, tunaona wakiambia baba yake, hebu shika hii kanzu, itazame uone kama ni ya yule mwana wako. Na alipoichukua na kuitazama akasema, bila shaka hii ni kanzu ya mwanangu. Wakasema mnyama mkali ametokelezea na amefanya kumuua nani? Amemuua mwanao. Na hii ndiyo kanzu ambayo tumekuletea. Tunaona vile Yakobo aliomboleza na akalia, na ni kwa sababu alikuwa anampenda mwanaye. Walipojaribu kumfariji pamoja na dada zake, alikataa kufarijika. Na tunaona vile ikituambia akaomboleza kwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia baada ya Yusufu kuuzwa kule Misri, akaenda akawekwa kwenye nyumba ya Potifa. Bado Biblia inatuambia hapa, bado Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kifungu cha 36. Mtu anisomee mstari wa kwanza hadi wa 4. Genesis chapter 39 verse 1 through 4.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Now Joseph had been taken down to Egypt.
naye Potifa akida wa Farao,
Potiphar, an Egyptian who was one of the Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from
mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli
Ishmaelites who had taken him.
waliomleta huko. Mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
The Lord was with Joseph. Achie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kifungu cha 37 tuliambiwa hata wakati walipokuwa wakimshika na kumweka katika ile birika ili akapate kukufia pale, Biblia inatuambia bado Mungu alikuwa na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili ndiyo huyu ameuzwa, ako katika nyumba ya Potifa, ambao tunaona alipelekwa pale kama mfanyikazi. Naweza sema ni mfanyikazi ambaye hakuwa analipwa, slave, alipangwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu alipokuwa mahali pale, Biblia inatuambia bado Mungu alikuwa pamoja naye. Na Potifa alipomuona akaona kweli huyu kijana, ijapokuwa tulikuwa tumemnunua kama mfungwa, ana Mungu ndani yake. Ni kwa sababu yale mambo ninaona akifanya, na mambo ya nyumba yangu yamebadilika, mambo yangu yote yamefaulu, hata kule katika ile huduma ninafanya ninaona kuna kuendelea. Akaona Mungu alikuwa na Yusufu, sio Mungu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe, lakini Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka mahali pale, Biblia inatuambia Yusufu ama Potifa akamuinua Yusufu katika nyumba yake, akamwambia nimekupa mamlaka, utakuwa ukitawala kila kitu chochote ambacho kiko hapa katika hii nyumba yangu, isipokuwa tu ni bibi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia ukisoma pale chini, na kukaendelea kuwa kwema.
Na Biblia inatuambia pale chini, bibi ya Potifa alipokuwa akimtazama huyu kijana, maana alikuwa na umbo mzuri, akamtamani. Na alipomtamani, alipotazama na akaona wafanyikazi wale wengine hawako karibu, Biblia inatuambia akamwendea yule Yusufu na akamwambia, kuja twende tukalale na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yusufu Biblia inatuambia akakataa. Na Biblia inatuambia akawa akizidi na kumwambia lile jambo. Lakini Biblia inatuambia Yusufu akawa akiuliza, yale mambo yote nimepitia na kupitia yule Mungu ambaye niko na yeye, je, ninaweza tenda kitendo kibaya kama hiki? Akasema hapana. Na mara ya mwisho yule bibi ya Potifa alipomzingizia na akamfuta na akamweka kule ndani, tunaona kule kwenye nyumba ya Potifa bado kuna ile koti ingine ambayo Yusufu alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukumbuke la kwanza ndilo hilo ambalo wamemfua na wakachovya kwenye damu na wakapelekea babake wakisema, kijana yako amekuliwa na mnyama mkali, na hii ndio thibitisho ya kwamba amekuliwa. Kanjo ambalo ulimshonea ndio hili lote limeloweka damu. Pale kwa Potifa kuna ile koti ingine ambayo alikuwa nayo, na alipoingizwa cha lazima kwenye, alipomfuta na kumuingiza kwenye nyumba yake, tunaona Yusufu akikataa, na ni kwa sababu ya ile hali ya kung'ang'ana, akafua lile koti akamwachia na akakimbia na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma pale chini tunaona bibi ya Potifa, tunaona akakasirika, na tukaona akakaa na lile koti hadi jioni, na akahakikisha amemngojea bwanake akuje. Na tunaona akimwambia yule Muibrania ambaye ulimleta kama mtumwa katika nyumba yangu, ona kile kitendo ambacho alikuwa anataka kunifanyia. Alitaka kunishika kwa nguvu, na tulipokuwa tukinini akatoroka. Na hili ndio lile koti ambalo amefanya nini? Ameliacha. Thibitisho ya kwamba alitaka kunishika cha nguvu. Biblia inasema Potifa akakasirika na akaamurisha huyo kijana ashikwe. Na Yusufu aliposhikwa tunaona akiwekwa kule gerezani, na kule akaenda na akafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa kuota na alikuwa ni mtu wa kutafsiri ndoto. Tunaona kule kwenye gereza angetafsiri ndoto, na tunaona ikafika wakati mwingine wafanyikazi wengine wa Potifa wawili ambao walishikwa na wakawekwa kwenye lile gereza ambayo Yusufu alikuwa. Na tukaona wakati mwingine au vijana wawili wakaota ndoto na wakawa wameshindwa tafsiri ya hii ndoto inamaanisha nini. Walipokuwa katika ile hali ya kufadhaika, Yusufu akawaambia, ni kwa nini mnakaa kufadhaika? Kijana mmoja akamwambia, ni kwa sababu kuna ndoto nimeota na wala sijaielewa wala kuifahamu. Yusufu akamwambia, nitakwambia tafsiri la hili ndoto. Na alipomwambia tafsiri na akaambia yule mwingine hivyo hivyo tafsiri, tunaona akimwambia ni siku tatu tu na yule Potifa atakurudisha mahali pako pa kazi. Na tunaona Yusufu akimwambia, basi ukirudi kule usinisahau ukapate kunikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na yule kijana aliporudi mahali pale, hata tuoni akimkumbuka Yusufu. Na tukaona ikafika mahali mfalme naye Farao akawa ameota ndoto na akawa ameshindwa afanye nini. Na tunaona yule kijana akakumbuka kuna kijana mmoja tulikuwa na yeye kule gerezani na alikuwa anaitwa Yusufu na angetafsiri ndoto. Akamwambia kule kwenye gereza kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu angetafsiri ndoto. Akaamurisha akasema naende aletwe. Biblia inasema Yusufu alipoletwa na akaambia mfalme tafsiri ya ile ndoto aliyoiota. Tunaona mfalme akisema amemteua na amemchagua ili akawe mtawala wa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pale akiamrishwa, akapewa nguo na akavishwa pete, ishara ya utawala, na akapewa gari ya kiufalme ambayo mfalme alisema huyo atakuwa akifanya nini?
Akiandamana nami na kuanzia leo nimemteua ili akawe mkuu wa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka ujue hii ni mara ya tatu. Kanzu ya kwanza tuliona ndio ile ilipelekewa baba yake ikiwa imechufwa damu. Koti ya pili ndio hii ambayo imeachwa kwa Potifa. Na mara ya tatu ndio hii tumeona sasa, baada ya kuletwa kwa mfalme na ametolewa kwenye korokoro, amepewa nguo, akavishwa pete. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kutawala. Ninataka kusema nini? The moment you begin walking in favor of God, your enemies will increase. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu, jambo la kwanza, alikuwa na kibali na alikuwa na Mungu. Na ndio maana tunaona kutoka pale mwanzo madugu zake walimchukia, walianza na wivu, walianza na chuki na wakuja kumalizia na wivu. Tunaona wakimuuza, maana wako wanampenda. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kile ambacho kilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. When you walk with God, whatever you do will prosper. Unapotembea na Mungu, chochote ambacho utakachokifanya kitafaulu, ni kwa sababu uko na Mungu. Unaona pale mbeleni tukiambiwa Yusufu alikuwa na Mungu, ama Mungu alikuwa na Yusufu. Ijapokuwa alipitia hayo yote, Mungu hajawahi muacha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? The moment you begin to believe in what God shows you, He continues to show you more. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu aliamini zile ndoto ambazo alikuwa akiota na kwamba siku moja zitakuja kutimia. Tunaona hapa akitafsiri hizo ndoto ambazo watu walikuwa wakiota. Ijapokuwa alipitia mapito mengi, akapitia kuwekwa kwa Potifa, akawekelewa, akazingiziwa, akatupwa kwenye gereza, kutoka kwa gereza akawekwa kwenye ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini? Katika nguo kuna uhai. Walidhania na njoo wamemaliza, na wakachukua ile kanzu yake wakaichovya kwa damu, wakaona wamemaliza. Na walipoona wamemuuza katika nchi ya utumwa, wakasema ni hivyo, imekwisha yake. When you obey, the favor begins to walk with you. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutii, kibali kitaanza kutembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. When the Potiphar an Egyptian saw Joseph, he knew that Joseph was with God. God he makes sure the hole they were to throw him doesn't have water. Mungu alikuwa anajua vizuri lile shimo ambalo wanaenda kumuweka Yusufu haina maji, maana huenda ingekuwa na maji na atupwe mahali pale angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wao Waishmaeli Mungu alikuwa amewaandaa ili wakapate kupeleka Yusufu katika hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii hali yote ambayo Yusufu alipitishwa, ilikuwa ni Mungu kumwandaa ili akapate kumfikisha katika hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Misri ilikuwa imeandaliwa ni kwa ajili ya Yusufu akapate kwenda katika ikulu ambalo Mungu alikuwa amemwandalia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Katika nguo kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hata wakati ule aliacha lile koti lake katika nyumba ya Potifa. Huenda Ilionekana ni kama maisha yake imefika mwisho na kutupwa katika gereza, wakaona ni kama yake imekwisha. Lakini kwenye gereza bado Mungu alikuwa pamoja naye na kibali cha Mungu kilikuwa ndani yake. Ndio maana hata alipoitwa na mfalme na akaenda akamtafsiria ile ndoto, mfalme akatambua kweli huyu Mungu ako na Mungu, huyu mtu ako na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema he was given a new garment and a ring. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akampatia nguo ingine, ijapokuwa ile ya kwanza aliacha kwa Potifa. Hapa mfalme sasa amempatia nguo ingine na amempa pete, ishara ya kutawala. Na tunaona kuna chariot ambayo alisema apewe ili akuwa akitembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. That they may know that he carries the authority of the nation. Hiyo ilikuwa ni ishara ya amebeba mamlaka ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguo, hiyo pete ni ishara ya kwamba amebeba mamlaka ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kumaanisha ya kwamba mfalme akamwambia you are a ruler of Egypt. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter where you came from. What matters, it is the garment of salvation. Haijalishi mahali ambapo umetoka, kibali cha Mungu kinapokuwa ndani yako, lile nguo ambalo uko nalo siku ya leo, ambalo ni nguo la wokovu, litakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nguo bora ikuwe ni safi, litakutetea. Na shetani anaangalianga, akiona hilo nguo ni chafu, hapo anaweza pata njia haraka ya kukuingililia na ya kukupiga vita. Lakini anapolitazama lilo nguo la wokovu na kuomba na la kwamba ni safi, ni takatifu, itakuwa ni ngumu kukufikia, maana naona ushirika wako na Mungu udhabiti na hata kuwa na uweza wa kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo nguo inapaswa kuwa ni safi, na hiyo nguo nataka kusema it is your integrity. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini adhuhuri ya leo? Unapotembea na kibali cha Mungu, kibali kitakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mapito, haijalishi hali, kibali kitakutetea. Yusufu alipitia kwingi, na ni kwa sababu ya kibali cha Mungu kuwa ndani yake, Mungu akamtetea na akampigania kutoka kutupwa kwa shimo, kutoka kuuliwa, kutoka kutupwa kwa shimo, kutoka kuuzwa kama slave, kuwekwa kwenye gereza, na mwishowe tunaona ndio huyu alikuja kumalizia na ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma neno la Mungu, unaona wakati alipoanza kuota hizi ndoto na akawa akiambia madugu zake na wazazi wake. Biblia inasema hapa alikuwa na miaka 17, na hapa akija kuteushwa akuwe kama mkubwa wa ikulu alikuwa na miaka 30. Hizo ni miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inachukua muda. Mungu anapokuandaa ni kwa ajili yake, itachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema, ninajua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, ninajua utatenda. Na unaposoma kifungu cha 42 kule, unaona wakati mmoja kukawa na njaa kule Kanani, na tukaona baba yao akisema, tutaangaliana mpaka lini? Simameni mwende kule Misri, kule ambako kuna chakula, mkapate kununua chakula ili mkapate kuleta. Na waliposimama wakiwa mandugu 10, Benjamin ndiye alibaki, maana ndiye alikuwa yule mtoto mdogo, akabaki na baba yake. Tunaona walipofika kule, Yusufu wakati huu amefanya kuwa mkubwa, yeye ndiye the ruler, yeye ndiye mkubwa wa huko, yeye ndiye alikuwa akitawala. Walipokuja, alipowaona akawatambua, mbali wao hawakumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona akiwauliza, je, nyinyi sio wapelelezi? Akasema hapana, sisi sio wapelelezi. Sisi tumetoka kule, sisi tumezaliwa tukiwa maduku 12, tuko 11, mmoja hayuko na baba wetu ni mmoja. Hatujakuja kupeleleza, tumekuja ili tukapate kununua chakula.
Yusufu alikuwa amewatambua, lakini hao hawakuwa wamewatambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu mmoja akakumbuka, akawaambia, si mimi niliwaambia msimfanye huyu ndugu yetu jambo lolote, maana huyu ni ndugu yetu na ni damu yetu. Sasa angalieni yale yametupata. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ambao waliutenda wakaukumbuka, na tukaona ni kwa sababu Mungu bado alikuwa na Yusufu. Akasema wafungiwe kwa siku 3, na akawaambia kama ni ukweli nataka mtumane huyo ndugu ambao mnasema mlimwacha kule akapate kurudi. Na aliporudi tunaona akawawekea chakula kwenye magunia zao, na fedha zao ambazo walikuwa nazo hakuchukua, akawawekea juu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakarudi kule na wakaenda kupasha baba yao habari. Alikuwa anadhania kijana yake alikufa, lakini hakukufa. Kibali cha Mungu kinapotembea na wewe, haijalishi mapito, haijalishi hali, Mungu akiwa na wewe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Utashinda. Hicho kibali kitakutetea. Kubali nguo la wokovu likae likiwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Kubali nguo la utakatifu, nguo la wokovu likakae likiwa safi, likiwa safi, hata kama hali itakuja ikiwaje, kibali kitakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiwa ndani yako, hata kama mapito yatakuwaje, atahakikisha ya kwamba umeshinda. Kuna ndugu mmoja alikuwa akitoa ushuhuda mahali akisema kuna wakati alikidnapiwa na watu, na wale watu ambao walimkidnap walimuweka kwa gari na wakahakikisha wameenda na yeye, na walipokuwa wametembea na yeye muda wa kilomita 130, wakasimama na wakamwambia, simu ndio hii, chukua sasa, pigia watu wako, waambie neno la mwisho, na kama kuna fedha ambazo uko nazo tumana saa hii kwa watu wako, maana dakika ijayo hautakuwepo tena, yako imekwisha. Saa hiyo wameenda muda wa kilomita 130, ilikuwa ni mbali. Alikaa hivi, hakuongea chochote. Alisema kama ni Mungu akamtetee, maana alikuwa ameokoka. Na walipokuwa katika hiyo hali, maana gari zilikuwa mbili. Kuna ile gari ambayo alikuwa amewekwa akiwa katikati yao wahalifu. Gari ya kwanza lilipopita, wakaenda wakasimama kando, na alisema aliona hao wajamaa wametoka nje na wakaanza kupiga simu, wakaanza kupiga simu. Baadaye wakarudi ndani. Waliporudi ndani, walikuwa wanatingisha vichwa vyao, na wakamgeukia yule mtu akamwambia, labda yule Mungu ambaye unayemtumikia ni Mungu mkuu, ni Mungu mkubwa. Tulitumwa tukumalize, lakini tumeona tukurudishe mahali ambapo tulikutoa. Zidi kutumikia huyu Mungu wako, maana ni Mungu mkuu. Wakaingia kwa ile gari tena, wakamrudisha tena kwenye walimtoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea na Mungu, unapokaa na Mungu, kibali cha Mungu kitakapokuwa ndani yako, atakutetea hata kama hali itakuwaje. Kanjo la kwanza wakachukua wakapelekea baba yake. Koti la pili ndio lilo likaachwa kwa Potifa. Koti la tatu na pete ilikuwa ni ya thibitisho ya kwamba wewe ni mtawala, wewe ni mtawala, hakuna kuteseka tena, ijapokuwa umepitia mapito, ijapokuwa umepitia magumu. Sasa hii ni thibitisho ya kwamba wewe ni mtawala, na hii pete ni thibitisho ya kwamba uko na mamlaka yote ya kutawala taifa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akatusaidie mchana wa leo na tukapate kuelewa na kufahamu kibali cha Mungu kitakapokuwa ndani yetu, kanisa tutashinda. Haijalishi mapito, kuna kuchukiwa, kuna kudharauliwa, kuna kutengwa, lakini kando na hao yote, Mpendwa, usimuache Mungu. Zidi kumtazama huyu Mungu, zidi kumwaminia huyu Mungu, atakupigania na atakutetea jinsi alivyotetea Yusufu. Walimfanyia makufuru yote, madharau yote walimfanyia, lakini baadaye tunaona ndio hao walienda kumuinamia. Waliokudharau kwa siku moja, mpendwa, siku moja watakusalimia kwa heshima. Bora umsimamie Mungu na umuishie Mungu, si Mungu wa kuaibisha wote wanaomtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu alikuwa na Mungu. Kubali kukuwa na Mungu, kubali kutembea na Mungu, kubali kutembea kwa njia za Mungu, kubali kukaa katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitafakari mimi peke yangu, na nikawa nikitafakari kuhusu nyumba ya Mungu, nikawa nikitafakari kuhusu madhabahu. Madhabahu, wapendwa, utetea utakapoielewa. Bwana Yesu asifiwe. Itakupigania utakapoielewa. Bora ujue kutumika na kutumika na kutoa dhabihu. Siku moja wakati wa shida itakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Mungu atusaidie na tujue kukaa na kibali cha Mungu. Tamani kuwa na kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu utakapokuwa nacho utapenya. Bwana Yesu asifiwe. Utapenya, haijalishi kukoaje, utapenya kwenye ambako huwezi ingia, utaingia ni kwa sababu ya hicho kibali cha Mungu. Yusufu angeambiwa miakani, siku moja utakuwa mkuu wa ikulu, angekubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona ndio huyu alikuwa anatumwa tu aende akaangalia madugu zake wakilisha kule malishoni. Mungu ilikuwa ni njia ya Mungu kumuandaa, kubali kuandaliwa na Mungu. Hali inapokuwa ngumu, usilalamike, usinungunike, usiulize kwa nini Mungu, why me God? Kubali kuwa mtiifu, mwishowe utakuja kuvuna matunda ya uvumilivu. Karibu mchungaji.